Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tumekuwa tupo katika mwendelezo wa darsa, na leo biidhnillah tutazungumza kuhusiana na surati Ikhlas. Yaani ni sura maarufu sana, ni sura yenye majambo makubwa sana, ambayo hii sura tunasema kwamba wengine wameshazoea ndo walishizia huko chuo madrasa, wengine kwamba mimi hii sura ndo sura ambayo ni favorite, yani ni sura yake ambayo anaipenda sana, lakini ni sura ambayo imezungumza mambo makubwa, lakini katika fani ya tiba ni sura ambayo ina mambo mazito. Tutakwenda kuizungumza moja kwa moja. Baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahim. Sura hiyo ni hii, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na ajabu ya hii sura, Mwenyezi Mungu ameweka humu katika sura hii herufi 47. Yaani hii sura yote ina herufi 47. Lakini pamoja na kuwa na herufi 47 ikawa na maneno 15 tu. Na licha kuwa na maneno 15 ama herufi hizo 47, lakini herufi kwa mfumo wa abjad ni herufi 12. Utaona Mwenyezi Mungu alivyokuwa na maajabu na mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyaficha katika hii sura hii ambayo ni sura Ikhlas. Kuna mambo makubwa sana, kuna mambo mazito sana ambayo Mwenyezi Mungu ameyaficha humu katika hii sura. Na ni sura ambayo mjumuiko wa herufi zote ni herufi 47, lakini zilizokuwepo ni herufi 12 na zikafanywa kujirejesha rejesha mpaka kufika herufi 47 na kutimiza maneno 15 na kujalia sura hii yote kuwa na uzani wa 1000 wa 1002. Na ndio maana utakuja kugundua siri ya wanawachuoni wakatuambia kwamba hii sura tuisome, ukiisoma mara tatu, ama Mtume anasema kwamba lau ukasoma surati Ikhlasi mara tatu basi ni sawa kwamba umesoma msafu mzima. Lakini hii sura pia kuisoma mara tatu maana yake ni nini? Hikma yake ni nini? Ama siri iliyofichwa kwa hii sura kusoma mara tatu ni nini? Na ukitizama herufi zote ambazo ni herufi 47 ambazo ndo zimekamilisha sura hii kukamilika na kuwa sura kama ambavyo inavyoonekana ni herufi tu 12 zilizojirudia mara 47. Na katika hizo sura wakutana na kafu ni moja tu, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni kayumu, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kusimamia mambo ya waja. Lakini kuwa na kafu moja kwamba siri yake kwamba Mwenyezi Mungu ndio msimamizi wa mambo ya waja, na lau kwamba mtu akataka Mwenyezi Mungu amsimamie majambo yake au akawa yeye ana uzito wa majambo yake, basi alazimiane sana na kusoma hii surati Ikhlasi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa siri ya 1002. Yaani tusikilizane kwa umakini sana, namba 1002 ndiye password, ama vile waweza kusema kama simu yako wewe unayoitumia au kitu chako unachokitumia au mlango wako wewe, ile funguo ya siri ambayo unaifahamu wewe unaitumia kuingia humo ndani, ama ile password unayoitumia wewe kwa ajili simu yako inafunguka, basi pia password ya sura hii ndio namba hii ninayokuambia, namba 1002. Hii ni sura Ikhlas. Lakini hii ni sura ambayo yenye mambo makubwa, inazungumzia ule upweke wa Mwenyezi Mungu, kul huwa Allahu ahad, kwamba anaambiwa Mtume Muhammad sema Mwenyezi Mungu mmoja, Allahu Samad, yeye ndiyo mwenye kukusudiwa. Kwa hiyo hata katika maombi kumwomba Mwenyezi Mungu, haja yako, haja yangu mimi, haja ya huyu, haja ya yule, hakuna anayekusudiwa yoyote katika kuifanikisha, wala mwenye juhudi wala jitihada ya kuifanikisha isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, ambaye hana anayeshirikishwa naye wala hana aliyemshirikisha katika maumbaji mpaka siku ambayo atatufufua na atasimama na mimi na wewe katika siku ambayo itakuwa ni siku ya hukumu, siku ya malipo, siku ya hesabu, siku ya kila mmoja kujua Yuko katika mstari wa peponi ama mstari wa motoni. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu ambao tutakuwa katika watu wenye kuingia peponi, na tutakuwa ni wale ambao Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wale ambao tutafufuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni fani ya tiba na hii ni fani ya mahisabu ya tiba. Ni fani ngumu, ni fani nzito, ni fani yenye mambo makubwa na ni fani yenye heshima kubwa sana. Kwa hiyo tumezungumza kwamba password ya simu yako vile unavyotaka ifunguke, uweze kutizama mafaili yako, uweze kuangalia unapiga, unafanya, unasoma message, basi kila kitu nacho pia huwa kinakuwa kina password zake. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia hiyo ni sura ambayo yenye mambo makubwa, lakini ni sura yenye password ya 1002. Uweza kujiuliza hii 1002 imepatikana wapi? Imetokana na nini? Na kwa nini ikawa 1002? 1000 hii na mbili ni sawasawa na hizi herufi zote 47, kwa sababu kila kitu kimoja kimejaliwa kuwa na uzani wake, na herufi zote hizo kwa uzani wake wote wa jumla, basi ndio inapatikana nambari hiyo 1002 na kuwa ndiyo password ya hiyo namba. Kwa hiyo waweza kuzungumza hapo katika mazingira hayo na kuweza kuangalia ukubwa wa hiyo sura. Kwa hiyo tunavyoona hapo kwamba ni mambo makubwa zaidi ambayo yamezungumziwa katika surati Ikhlas, kwamba Mwenyezi Mungu hana wa kushirikiana naye na wala hana aliyemshirikisha na wala Mwenyezi Mungu hana mtu yoyote ambaye anayafanya majambo isipokuwa yeye tu mwenyewe kwa upweke wake, kwa umoja wake na kwa utukufu wake. Lakini bado tunakwenda kuiangalia hii namba 1002 ambayo ndio password ya hii surati Ikhlas. Je, hii sura Ikhlas kul huwallahu ahad kwa haja yako wewe uisome siku gani? Uisome saa ngapi ili uweze kupata yale ambayo unayokusudia kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu na kwa huruma yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia namba 1002 ukaigawanya kwa hizi siku saba, yani hizi siku saba ambazo ndio zinauongoza ulimwengu, kwa sababu kujua kwamba labda Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumangapi ndio siku ambayo utakaofanya jambo lako. Lakini je, utafanya jambo lako kwa kujua siku gani ninayofanya jambo langu? Kwa hiyo ukiangalia ama ukifanya mahesabu, manake hapo inakuja kubaki moja. Kwa hiyo moja kama moja kwa mfumo wa masiku haya, siku ya kwanza katika wiki watu wengi wanafahamu ni Jumatatu, lakini siku ya kwanza ni yaumul ahdi, ambayo hiyo ni siku ya Jumapili. Mfano kama hivi leo ndio tunaizungumza hii sura kwamba leo ndio siku yake kwa kuisoma, mtu akawa anakusudia aweze kuisoma hii sura, basi siku nzuri zaidi kuisoma ni siku ya Jumapili. Lakini tunataka tutafute ni saa ngapi katika hiyo siku ya Jumapili ambayo mtu akikaa akaisoma sura Ikhlasi kwa muda wa siku hiyo ya Jumapili, na je akapata saa kwamba ni saa ngapi ataisoma hiyo siku, lakini inakuja kutokea kwamba ni saa 6. Kwa hiyo na sisi pia tupo tunataka tuingie insha Allah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu saa 6 tutasoma hii sura kwa kumwomba Mwenyezi Mungu haja zetu na wale watu ambao tutakuwa tumeingia nao katika jambo. Kwa hiyo insha Allah siku yake nzuri ni siku ya Jumapili, lakini saa nzuri ni saa 6. Ukienda kwa kuangalia katika jedwali la falaki kwamba saa 6 ni siku ambayo inatawaliwa na saati mushtar, yani saati mushtar katika siku ya Jumapili inatawala saa 6. Na hiyo ni miongoni mwa zile saatu saada. Kwa hiyo saa 6 ni saa nzuri pia kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu kukidhiwa haja, na unamuomba Mwenyezi Mungu kwa siri ya surati Ikhlasi kwa hesabu ya 1002 kwa utulivu, kwa umakini, kwa kuegemeza jambo lako kwa Mwenyezi Mungu na kuamini kwamba yeye peke yake ndiyo mwenye kukidhi haja yako, na inshallah kunyanyuka kwenye kikazi chako basi ndio itakuwa pia kwa mapenzi ya Mungu na kwa ajabu ya Mwenyezi Mungu, basi atakuwa ni mwenye kukidhi haja yako. Kwa hiyo tulikuwa tupo tunazungumza kuhusiana na sura Ikhlasi. Ni sura yenye herufi 47. Yaani ukazihesabu moja moja waweza kupata herufi 47. Lakini hizo herufi 47 zimejirudia tu, maana zilikuwa ni herufi 10, 12 na zikajirudia 47, ndio kufikia kwamba kul huwallahu ahad mpaka mwisho imekamilika kwa herufi 47. Lakini ukiziweka herufi moja moja kwamba bila kujirudia, maana sura nzima ina herufi 12. Na kama sivyo, Ukazirudisha hizo herufi mpaka kukamilika, basi utakuta sura nzima ina herufi 17, 47. Hizo ndio herufi zote ambazo zipo katika hiyo sura ya sema kwamba surati Ikhlas, na ni sura ambayo yenye maajabu makubwa, na ni sura ambayo yenye maajabu makubwa. Na kwa nini ambayo ukaona kwamba ni namba 12 ama herufi 12 tu, hizo herufi ndio herufi ambazo zimeunda hii sura. 12 ina siri, maana 12 ndio siri ya miezi, 12 ndio siri ya masaa ya asubuhi mpaka jioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni masaa 12, kuanzia jioni mpaka asubuhi kadhalika ni masaa 12. Kwa hiyo utakuja kuona Mwenyezi Mungu ameficha maajabu makubwa, yaani kuona katika hiyo sura herufi zimekuja 12, lakini ukija kuangalia zimejirejea mpaka 47. Namba 47 ndio namba ya maangamizi. Yaani ukizungumza namba 47, hii sura pia katika kuangamiza inaangamiza, kwa sababu 47 ndio namba ya maangamizi. Ukiangalia katika zile sura za Muulikati, ama ukiangalia katika somo la Muulikati zile sura zenye kuangamiza, utakutana huko katika hizo sura Walfajiri, sijui Muzammilu, Inanzalnahu, Wasamai wa Tariq, Alam Nashraha. Hizo ni sura zenye kuangamiza, lakini 47 zinasomwa mara 47. Kwa hiyo hii namba 47 katika hii sura ni namba ya kuangamiza, lakini hii pia unaweza kuigeuza katika matumizi tofauti tofauti, katika matumizi ya kuponya, katika matumizi ya kuangamiza, katika matumizi ya kurudisha ubaya, katika matumizi ya kuondosha maradhi, katika matumizi ya kuondosha balaa. Hii surati Ikhlasi ina mambo makubwa, ni sura yenye majambo makubwa, ni sura yenye mambo mazito, ni sura na kama nitakuwa sikosei ni itaweza kuwa ya 111 kama nitakuwa sikosei itakuwa ni sura ya 111, lakini kama nitakuwa sijakosea ama kama nitakuwa nimekosea basi ni hivyo. Hii sura ni sura yenye mambo makubwa, lakini herufi zake zote ziko 47. Na licha kuwa ni herufi 47 tu, uzani wake ni 1002, lakini uzani wake ni 1002. Twende tukaangalie 1002 inapatikana vipi katika hii sura. Inapatikana kwa kutokana na hizi herufi ambazo nimezizungumzia, herufi 12 zilizojirudia, na kila herufi kwa uzani wake ndio ikaja kuzalisha 1002. Utaona ajabu kubwa sana katika masuala haya ya abjadi, masuala ya kimahisabu. Na 1002 hiyo Mtume akasema kwamba lau mtu akasoma hii surati Ikhlasi mara tatu, basi ni sasa akasoma msafu mzima, yani kitabu kizima kile cha Qur'ani. Ukasoma hii surati Ikhlasi mara tatu, basi sasa wewe yule aliyesoma Qur'ani nzima. Sasa hii namba tatu inapatikana wapi? Maanake 1002 ni sawa sawa na namba 4, lakini namba 4 ni 1002. Maanake 1 kwa 2 kwa 0 0 inapita mpaka inakutana 2, na ukazijumlisha hizi namba unapata namba 3. Kwa hiyo namba 3 kama namba 3 ni sawa sawa na herufi jimu, ambayo jimu pia ni mambo ya kuzungumza kuhusu jamil, mambo ya uzuri, mambo ya wema, mambo ya khairati, na ni miongoni mwa herufi zenye siri kubwa nazo katika maswala kama haya. Kwa hiyo tunapozungumza hapo, tunazungumza kuhusiana na surati Ikhlasi yenye siri ya password ya 1002, lakini ndani yake kupatikana herufi 47 zilizozaliwa ndani ya herufi 12. Kwa hiyo hiyo ni siri ambayo imefichwa katika Qur'ani na imefichwa katika surati Ikhlasi, na kwa ukubwa na kwa ubora wa hii sura iliyomzungumza Mwenyezi Mungu kiasi cha kumuonyesha upweke wake, wala ashirikishwi na chochote, wala huyu Mwenyezi Mungu hakusudiwi yoyote isipokuwa yeye, kwa maombi, kwa haja, kwa mahitaji, kwa lolote lile anakusudiwa Mwenyezi Mungu tu yeye mwenyewe. Allahu Samadu, Allahu Samadu, Allahu Samadu, ambaye lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo kuna siri ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia sura hii, sura Ikhlasi. Na nimezungumza kwa kugawanya siku saba, Ndipo itapatikana kubaki moja, na moja ndiyo yaumul ahdi ambayo ni siku ya Jumapili, na kugawanya kwa mujibu wa masaa 12, basi inapatikana nambari 6, ambayo saa 6 hiyo ndiyo saa ambayo inatawala saati mushtari, na hiyo mushtari ndiyo saatu saada katika siku ya Jumapili, na ni miongoni mwa saatu saada na si miongoni mwa zile saa za nuksi, kwa sababu zipo saa zimegawanyika katika vigawanyo viwili. Zipo saa zilizogawanyika katika saa za nuksi, lakini ziko saa zilizogawanyika katika saa za kheri. Ukaangalia kwa mfano siku ya Jumapili saa 6. Siku ya Jumapili saa 6 ni muda pia wa kuwaelekea watu, kama mtu ana haja yake anamwelekea kiongozi au anaelekea wapi. Kwa siku ya saa 6 ni siku ambayo hawezi kufeli. Na siku ya saa 6, siku ya Jumapili saa 6, mtu akatia haja yake na akafanya maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu sura Ikhlas mara 1012, na kwa kila kituo cha kufika 100 basi akawa amesimama kwa ajili ya kutia nia, basi huyo mtu ana ufunguzi wa majambo yake yote ambayo atakuwa amemwomba Mwenyezi Mungu. Na nirejee kitu kimoja katika mahesabu. Hii ni sura yenye majambo mazito na ni sura ya 112. Ni sura ya 112, lakini 112 ni namba tatu tu ambazo ni 112, kama vile namba ya kupiga polisi 112, lakini 112 ni sawasawa na namba 4. Yaani 1 1 ni 2 jumlisha 2 ni sawasawa na namba 4, lakini namba 4 hii ambayo inawakilisha surati Ikhlasi ndiyo pembe kuu 4 za dunia: mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, ndiyo pembe kuu 4 za dunia. Na siri ya hii sura kuwekwa katika nambari 112 inawakilisha 4, ambayo 4 ni vitabu vinne vinavyoongoza ulimwengu, ama ambavyo vimesha kuwa vikiongoza ulimwengu, ama ndio vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu amevipeleka kwa wajumbe wake, ambao hao wajumbe ni mitume wake. Ukiangalia Taurati kwa Nabii Musa, Injili kwa Nabii Taurati kwa Nabii Musa, Injili kwa Nabii Isa na Zaburi kwa Nabii Daudi, na Furkani ama Qur'ani kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kila kitabu kilichokuja katika vitabu hivyo vinne vimezungumza umoja, yani vimezungumza ule upweke wa Mwenyezi Mungu. Wena yale makusudio yote, hakusudio yote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Ndio siri ya hii sura kuwepo katika nambari 112, lakini kuwepo katika na uzani wa 1002, na kuwepo katika kupata maneno 15, lakini kuwa na herufi 47 zilizozaliwa ndani ya herufi 12, ambayo 12 hiyo ndio siri ya kuwakilisha miezi, nyota hizo zote 12. Katika kila nyota, katika kila jambo la nyota, hii sura huwezi kuacha kuikosa. Na kwa kila mtaalamu mwenye ilmu ya kujua ilmu ya nujumu, ilmu ya nujumu inawakilisha pia upweke na umoja wa Mwenyezi Mungu, na hakusudi yoyote isipokuwa yeye mwenyewe Malikul Hakum Mubin. Tupo katika kuizungumza sura Ikhlas, sura nambari 112 yenye maneno 12, yenye maneno 15, yenye herufi 12 zikazaa herufi mpaka kufika 47, na uzani wa 47, herufi 47 zote kwa ujumla zikazaa uzani wa 1002, na 1002 ndio ikawa siri ya namba 3, na siri ya namba 3 ndio Mtume akasema namba 3 ukisoma sura Ikhlas mara tatu ni kana kwamba akawa mtu amesoma Qur'ani msahafu mzima. Hayo ni maajabu na miujiza iliyokuwepo katika surati Ikhlas. Lakini majina mangapi ambayo yamewekwa katika hii surati Ikhlas? Majina mangapi ya Mwenyezi Mungu yamewekwa katika surati Ikhlas? Majina yaliyowekwa katika surati Ikhlas ni majina manne. Yaani huwa Allahu ahadu samadu, huwa Allahu ahadu samadu. Yaani haya majina yanawakilisha ule umoja ama upweke. Yaani Mwenyezi Mungu yeye ni mmoja na ni mpweke. Huwa kwamba tafsiri ni yeye, Allahu ni yeye Allah, ahadu yeye mmoja, swamadu yeye mwenye kukusudiwa peke yake. Kwa hiyo ukiangalia siri ya haya majina, ukiangalia neno huwa ni sawasawa na 11, Lakini ukiangalia ahadu ni sawa sawa na 13. Lakini ukiangalia Allah ni sawa sawa na 66. Lakini ukiangalia Swamadu 134, kwa 134, 66, 13 na 11. Ukiangalia hapa unakutana na namba mbili zimekaa katika mfumo wa witiri na namba mbili zimekaa katika mfumo wa kugawanyika. Kuna siri gani hapa kuangalia namba mbili zimekaa katika mfumo wa witiri na namba mbili zikakaa katika mfumo wa kugawanyika? Kwa sababu ukiangalia neno huwa, jina la Allah hili limekaa katika uzani wa 11, lakini ukiangalia ahadun kwamba ni jina la Mwenyezi Mungu limekaa katika uzani wa 13. Lakini ukiangalia Allah ni 66. Ukiangalia Allah ni 66. Ukiangalia Allah ni 66. Lakini